Hii ni K-News habari.
Wananchi wa ule ukanda wa mlimani kule kwenye tenki, Mheshimiwa Spika, walilalamika maji, na wewe mwenyewe ulikuja wakasema hatuna maji. Hivi sasa ninavyosema, mabomba yanachimbwa, mitaro inachimbwa, mabomba yametandikwa. Na balozi yuko hapa. Balozi yuko wapi? Alilalamika sana siku ile. Balozi yuko wapi? Salum, njoo toa ushuhuda dakika chache hapa.
Kule kwetu kule juu tumehangaika sana, tulikuwa tunabadilishana maji sisi pamoja na ng'ombe, lakini leo hii nimepewa hapa nizungumze na diwani, mambo ni safi, tumeweka maji mpaka kwenye vyoo vyetu. Tunashukuru sana sana.
Matatizo kama haya kipindi cha kutoka 2015 kuja 20, ndugu zangu, nilikuwa hata nikisema nieleze shida za namna gani, sikuwahi kupokelewa nikasaidiwa na aliyekuwa mbunge. Siongei siasa. Miaka mitano 2015 mpaka 20 hakuwahi kukanyaga mbunge kwenye jimbo hili, mimi nikiwa diwani wenu. Uongo jamani? Hakuwahi kukanyaga. Je, hatukuwahi kuwa na shida Isyesye? 2017 tulikuwa na mafuriko. 2019 tulikuwa na mafuriko. 2019 choo cha shule kilianguka chote, kilikuwa ni cha mashimo, kilianguka chote. Wanaamka asubuhi choo chote kimeanguka chini. Ilikuwa tufunge shule ya msingi Hayanga. Mimi kama mwakilishi wa wananchi niliwasiliana na mbunge kumueleza hali halisi, hakuwahi kuja, hakuwahi kuchangia hata shilingi 100. Nilikuwa diwani wa kata hii, mlinichagua kutoka 2015 kuja mwaka 2020. Lakini nimetoka 20 mpaka sasa naelekea 2025. Naweza kusema kwa kifupi, nilikuwa diwani kabla na sasa ni diwani. Kuna tofauti kubwa sana mimi kama mwakilishi wenu kipindi kile na leo. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni.
Mheshimiwa Dr. Tulia, nikuhakikishie kwa jimbo la Mbeya mjini, hasa kata za hapa mjini, huwezi kuamini, ni miujiza. Uchaguzi ni 2025, lakini sisi kwa level ya mbunge nafasi zimeshajaa. Yaani hii mtu anataka hataki, tutaamua kuambatana na wewe. Watatuita chawa, lakini tutawang'ata hivyo hivyo. Watoto hawa ili wasome vizuri waweze kufaulu, ni lazima mtoto akae kwenye dawati. Anatambua jitihada za maendeleo, anatambua level ya umaskini tulionayo, ameamua kuungana na maskini wenzake. Nikuhakikishie mwana Isyesye, uliyeteba naye kuni otanaye moto.
Hii shule hata mimi mwenyewe nimesoma mwaka, nimeanza 78 mpaka 84, nimemaliza shule hii ya msingi Ilomba. Kwa hii shule hii ni kongwe sana. Tumepata mawaziri, wakurugenzi, mameneja wako hapa. Lakini wenzetu ambao wamesoma hapa hii shule hawaikumbuki. Mimi nakushukuru sana, ijapo wewe hukusoma hapa, lakini wako wengine wamesoma hapa, wako huko kwenye mavyuo hapa, hawaikumbuki hapa shule. Nasikitika sana. Kwa hiyo nakushukuru sana sana. Pamoja hivyo, wazazi wote wa kata Isyesye kwa ujumla, hii shule tuilinde, tuilinde kwa mazingira, kwa hali na mali. Cheki ilivyochakaa.
Niwaletee salamu kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, anawasalimu sana. Na mimi nikijaga shuleni ndio huwa anasema udaktari wangu ni wa kisomo, na kama udaktari wangu ni wa kisomo, natamani hawa waje wasome zaidi ya mimi mbunge wao wa sasa, kwa sababu hapa watatoka wabunge, hapa watatoka mawaziri. Amesema chifu wetu hapa. Tutaendelea kuzungumza nao ndugu zetu na kupitia vyombo vya habari. Watu lazima wakumbuke walikotoka. Lazima ukumbuke ulikotoka. Huwezi kuwa ulisoma hapa alafu unajifanya kama uliruka tu ukafika huko juu. Kumbuka ulikotoka, njoo hapa. Wakati wewe unasoma, madarasa haya yalikuwa na hali nzuri, madawati yalikuwa yamejaa, pale chini pale sakafu ilikuwa safi kabisa. Njoo na wewe utoe mchango, kwa sababu wewe wakati ukisoma wenzako walitoa mchango, ndio maana mazingira yako yakawa mazuri. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu waliosoma shule ya msingi Ilomba. Hii shule ni ya siku nyingi jamani. Mmemsikia hapa chifu anasema amesoma yeye kuanzia mwaka 78. Na ndo ametuagiza hapa kwamba tuwakumbushe mliosoma hapa shule ya msingi Ilomba kata ya Isyesye, mrudi hapa tuje tushirikiane kuleta maendeleo katika shule hii. Sasa changamoto zimetajwa hapa nyingi, pamoja na madawati tutakayokabidhi leo hapa. Kwanza, Nimepewa taarifa kwamba maana wameshakuja sasa watoto wa darasa la kwanza na watoto wa awali. Kwa hiyo pamoja na kwamba wakati ule tukielezwa idadi ya madawati iliyoletwa leo ingekuwa inamaliza tatizo la madawati kwa hapa shule ya msingi Ilomba. Lakini kwa kuongezeka watoto wa darasa la kwanza na watoto wa awali, tayari madawati mengine kama 60 hivi yanahitajika. Sasa hayo madawati 60 tutayaleta ili watoto wetu wasikae chini. Lakini pia madarasa yale ambayo yana hali nzuri, kwa sababu nimeona madarasa mawili kule, yale ndo ya mwaka 70 yale. Yale nadhani yatafika mahali inabidi yashushwe chini ili yapandishwe madarasa mapya. Lakini kwa sasa haya madarasa ambayo yana hali nzuri yatakarabatiwa ili madawati yanapokuja yakae kwenye madarasa mazuri. Natamani mfanye vizuri darasani. Natamani shule nzima ifaulu. Darasa la 7, hebu nyosha mikono. Ehe, sasa jamani, haya madawati kusema kweli sio kazi yangu mimi kugawa kwamba darasa gani yaende. Lakini darasa la 7 ndio watakao kuwa wanapimwa mwaka huu, na tunatamani darasa lote lifaulu. Kwa hiyo madawati haya wapewe kipaumbele darasa la 7. Lakini pia wapewe kipaumbele darasa la kwanza ili wajifunze vizuri kuandika. Sasa hao wengine wa katikati mtakuwa mnaangalia wapi mgawe, lakini darasa la 7 na darasa la kwanza wapewe madawati kwa ukamilifu, alafu hayo 60 atakayokuja mtayatazama haya madarasa mengine pia. Sawa ndugu zangu eh? Sasa wanafunzi, mnaniahidi mtafaulu vizuri eh? Hebu nione mikono watu wanasema mtafaulu vizuri. Awe hujanyosha utafeli. Haya, na niwaombe walimu, amezungumza hapa mwenyekiti wetu wa chama wa kata, lakini pia mheshimiwa diwani, mnafanya kazi nzuri sana na sisi tunawashukuru. Na amezungumza pia mwalimu mwenzenu hapa, tunawashukuru kwa kazi nzuri mnayoifanya. Mazingira si mazuri sana, lakini tunafahamu mnajitahidi. Sasa pamoja na hayo, tukisharekebisha sasa mazingira, maana na ofisi yenu kule nayo nimepita. Tukisharekebisha hayo mazingira, tutatamani shule hii sasa iwe shule ya mfano. Kwanza ikiwa ni pamoja na kutunza hiyo miundombinu tukishafanya hayo marekebisho. Lakini na haya madawati yatunzwe, kwa sababu hawa ni watoto wadogo, wakati mwingine wanapanda kwenye madawati, wakati mwingine wanafanya hivi, lakini nyewe ni walimu, mmesomea malezi. Kwa hiyo naamini mtaweka mazingira ambayo vitu tunavyovileta hapa shule vitunzwe.
Hii ni K-News habari.